Wamiliki wa magari aina ya probox wanalalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi. Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Moja kwa moja bila kupoteza wakati, ningependa kuanza na mwenyekiti wa madereva hawa watuelezee changamoto ambazo wanapitia kama madereva.
Tunataka serikali ituelezee vile tutafanya hii magari, tufanye nayo kazi, sababu magari mengi ni ya loan. Serikali ina kazi ya kutupatia, hii ndio kazi sisi wenyewe tumejiajiri.
Changamoto lingine ambalo tunalo, iko maaskari wengine katika kitengo cha AP ambao wanakujanga wakiwa na civilians. Mtu ametoka kwa baa ni mlevi, kama juzi wamekuja hapa kwa stage usiku mwendo wa saa 2, anataka kukunyang'anya ufunguo. Ukijaribu kubishana naye anachukua hiyo gari anaenda na park karibu na kantini anakuitisha 4,000.
Askari akiona probox, yani anakimbiza probox, yani hata kama ume peke yako anakusumbua. Ukimpea kila kitu, ukimpea license, akiangalia iko mzuri, anasema gari hii ni chafu. Ndio gari iweze kuwa na makosa, lakini waache tu watulie, tufanye kazi, tulishe watoto. Disemba ndio hii, wanataka nguo, wanataka kukula maandazi. Januari watoto unaona wanaenda secondary, hata hatujui tu. Sasa tunaenda ona sasa hii madriver wote wamekuwa hydras. So sasa wataenda wapi? Tusamee, tufanye kazi.
Naam. Hayo ni baadhi ya maoni ya madereva wakiwa wanazungumzia jinsi ambavyo wanapitia changamoto si haba, huku wakihimiza serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba na wao pia wameweza kujikimu kimaisha. Nikiwa kaunti ya Kisii na warejesheni studio, mie ni Crispin Otieno.